Habari za leo kaka?
Mpe vyombo, mpe vyombo. Mpe vyake. Tuambie.
Salama dada mzima.
Mzima, tupole ndugu yangu.
Sijapoa bado.
Ndio naenda kukunulia hela ipo.
Umeonaje mchezo kaka?
Mchezo naona kama watu walikuwa 12 uwanjani. Kwa maana mchezo tulikuwa tunacheza vizuri, lakini refa ndio katulosisha sisi mchezo wetu.
Makosa yalianza kufanyika kwenye upande upi?
Makosa sisi tu hatukuwa hatuna makosa yoyote, bali makosa nilikuwa nao ni refa. Kwa maana kwanza Waarabu walikuwa wanaanguka kila saa wanajilaza, alafu refa anatembea tu wala hawaonyi. Tukifanya faulu tukiwagusa kidogo sana anatupa kadi. Kama Yusuf Kagoma kapewa kadi ya bila sababu.
Vipi kuhusu lile goli ambayo lilikataliwa?
Goli lilokataliwa ilikuwa ni offside.
Ni direct offside.
Ilikuwa ni offside ile goli.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba kwa kipindi hiki?
Washabiki wenzangu, wana Simba wenzangu, tunawaambia tunashukuru Mungu tulipofika inatosha, lakini tunaomba serikali kwanza. Wametukosea sana kutupeleka kule Zanzibar wakati tuna uwanja wetu si kwa Mkapa. Na ndio mmoja wapo njia imechangia siku kukosa ile kombe. Lakini tungekuwa kwa Mkapa tusingekuwa yote haya, isingetokea.
Wape neno moja wachezaji na benchi zima la ufundi la Simba, timu yako.
Nawashukuru sana, nawapongeza sana. Tujipange msimu unaokuja.
Kiongozi, medali mnapewa kwa nini? Mbona ubaki kuangalia medali hapo?
Medali sio tatizo. Mimi nilikuwa sitaki medali. Mimi nilikuwa nataka kombe. Hapana. Sawa, tumeingia finali lakini nilikuwa sitaki medali, mimi nilikuwa nataka kombe nitoke nalo.
Kwa hiyo mmevaa medali leo kama ndugu zenu wale wa upande wa pili.
So upande wa pili, ndugu zetu upande wa pili kina nani? Sijaelewa.
Yanga.
Ana kosa lolote lile. Tunamshukuru sana kocha, tunaomba tuendelee, naomba na viongozi wa Simba waendelee kuwa na kocha wetu.
Shukrani sana.
Asante.